Oi, mambo vipi? I hope you good na karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos kwenye Instagram. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. I hope umefanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tu tunazipandisha. Na leo miguu yangu miwili yote imedondoka mitaa ya Sinza Mori na tumekuja mitaa hii kwa ajili ya kupiga interview na mzee Msodoki, na ndio huyu hapo unamuona sasa hivi kwenye screen yako, na ana mawili matatu ya kushare na sisi leo, kwa sababu ndo mtu ambaye anachukua dakika zetu kadhaa. Mzee Msodoki, mambo vipi?
Ndio. Salama kabisa.
Shwari?
Shwari.
I hope you good. Ongo.
Niko poa.
Tuangalie kule kamera yetu, kama yetu ile pale. Au kwanza, au ungetolea kofia kwanza, kwa sababu tuamini kama niko na mzee Msodoki, maybe ungetolea kwanza kofia kuone vizuri.
Sawa sawa.
Kwema, lakini
Kwema.
mtaa huu Sinza Mori unafahamika vipi binafsi?
Inafahamika tu kama mzee Msodoki au Justini.
Mzee Msodoki?
Au Justini.
Sinza Mori huku umehamia muda gani? Yaani una muda gani tangu umehamia huku mitaa ya Sinza Mori?
Na zaidi ya miaka 7 sasa.
Zaidi ya miaka
7.
Before, kabla kuhamia huku Sinza Mori ulikuwa unaishi wapi?
Naishi Mikocheni.
Mikocheni. Kwa hiyo mzee, matawi yako shwani shwani. Umetoka Mikocheni, umekuja umepoa Sinza, ukitoka hapa utashangaa mara Masaki, mara Mbezi Beach au
Hapana. Hizi niko hapa hapa tu. Nategemea ningetoka hapa nirudi nyumbani Mwanza.
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani nyumbani.
Mbona bado kama dai nakudai hivi? Mbona dai kama bado nakudai, unaendaje Mwanza mapema hivyo? Au kuna michongo shaika sawa tayari?
Kuna michongo ambayo nimeweka sawa, nataka nirudi nyumbani kwanza nikapumzike.
Kwa huku da labda unashughulika na shughuli gani zaidi? Mtu akisikia mzee Msodoki anashughulika na shughuli gani zaidi?
Biashara tu. Mambo ya biashara ndogo ndogo hizi.
Zinaendaje kini biashara?
Pole pole hivi changamoto zipo, mradi tunapata hela kula basi inatosha.
Nyumbani unaishi vipi? Una mke, una watoto kama wangapi mpaka sasa hivi?
Nina mke na watoto wawili.
Wengine?
Wengine.
Bali na Young Killer.
Young Killer naye wa pembeni.
Unajua mtu hapa tukipiga story kama ni babake mzazi wa Young Killer, unaona kama vile labda ujue kuna wazazi wengi wanaweza katokea from nowhere anaweza mimi baba yake, lakini kwa kweli hamna. Hem, tupe historia kati yako na Young Killer iko vipi?
Yaani mimi yule mtoto mama yake alikuwa tunakaa naye jirani kule Mwanza, mimi wakati bado nilikuwa nafanya biashara ya saluni. Sasa tukapatana na yule mama nikaanza kutembea naye. Baadaye akaja akaniambia na mimba. Sasa wewe unaniambia mimi na mimba. Sasa mimi wakati niko bado sijajiandaa. Unaona? Nikamwambia mbona mimi sielewi. Unaona? Afu baadaye nikaja nikapata safari nikaenda zangu Kongo kule. Sasa Kongo nimekaa kule Kongo sehemu moja inaitwa Bukavu. Nimekaa kule kuja kurudi. Sasa yule dada sikumkuta, sio yule ndo kajifungua ule mtoto. Basi ndio ikawa hivyo hivyo.
Mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani kati yako na mama Young Killer?
Kama miezi 6 hivi.
Na wewe ulikuwa hujajipanga kwenye nini? Maana umesema ulikuwa hujajipanga, inamaanisha kuna kitu ambacho kilitokea mpaka hujajipanga au ni nini?
Nilikuwa sijajipanga yani bado kwanza kulea yani. Unajua tena. Kulea yani kuwa na mtoto majukumu yani kukwepa majukumu tu.
Ukaamua utafuta zako safari kwenda Kongo. Kongo ulitafuta safari au ulikuja kwa ajili ya mchongo kabisa wa kazi, unaenda kufanya kazi?
Tulienda kwa na rafiki yangu mmoja sasa marehemu anaitwa Mfaume, tuenda naye kule kazi za kunyoa.
Ambapo kukaa kwa muda gani napo?
Nilikaa kama miezi 8 hivi.
Okay. Kwa hiyo ulivyoondoka kwenda Kongo, mazingira huku Tanzania, Mwanza, mama yake Young Killer na alikuwa na ujauzito kwa ulivyomwacha, alikuwa vipi?
Mimi nilivyoondoka basi tena wakati huo hata simu zilikuwa adimu, basi mlikuwa hamna mawasiliano hamna nini. Basi kwa hiyo tukupatana tena mpaka kuja kugundua kwamba yule mtoto yupo, kashakuwa mkubwa. Sasa na mimi na watoto wengine na wenyewe ni wakubwa. Sasa kwa wanafanana sana. Wakawa wanauliza mwanao siku hizi anaimba, mwanao siku hizi anaimba. Kama mwanangu yupi? Huyu Msodoki huyu mwingine huyu. Akasema hapana, wanafanana tu. Lakini kila mmoja na mama yake.
Unajua watoto wangapi kwa sababu moja mama yake?
Huyu Msodoki mwingine ambaye naishi naye. Na mdogo wake wa kike. Na huyo nani ya Msodoki Young Killer huyo. Yeye naye na mama yake. Na hao na wenyewe wana mama yao.
Okay, so labda wakati upo kule ulikuwa labda unatuma mahitaji labda kwa mama mtoto, kwa mtoto mwenyewe. Kuna yale mazingira ambayo unayafanya hata ukiwa mbali kama baba, wewe unayafanya kwa mwanao na Mzazi mwenzie ambaye umemwacha huko. Wewe kwa upande wako ilikuwa vipi kwenye hiyo?
Yaani kwa kweli kwa kuna mawasiliano yoyote yale. Yaani tulipotezeana kabisa tukapotea, yani kila mtu kivyake sasa.
Sawa. Umeenda Kongo, umekaa miezi 8, ukarudi Tanzania. Ulirudi tena Mwanza au ulifikia Dar?
Ya nirudia Mwanza.
Baada ya kurudi Mwanza, ulifanya labda jitihada zozote za kumtafuta mzazi mwenzio pamoja na mtoto ili kuwaweka sawa, maisha yaendelee kwenye upande wa kulea? Maana unajua ulivyoenda Kongo ulishajitafuta hapo, ulijipata.
Hapana, sikuwa na mawasiliano naye tena wala sikujua alienda wapi. Kwa hiyo sikujua kabisa. Yani kwa hiyo mimi nikakaa tu kimya yani. Lakini mama yake yeye shamwambia kwa sababu na baba yake alishakufa.
Yaani Young Killer hana shida na wewe kama mzee wake, ila mpaka bi mkubwa wake, na bi mkubwa wake alimwambia
Alimwambia baba yake ashakufa.
wakati mzazi mwenyewe upo.
Wakati nipo. Lakini sasa ndio maana na yeye huwa haamini kama mimi ni baba yake kweli.
Yule jina lake kabisa anaitwa nani kwani?
Anaitwa Msodoki Sadiki.
Msodoki?
Sadiki.
Na wewe ndo mzee Sadiki mwenyewe.
Mimi naitwa Justini Filipo Bujiku.
Mbona kwenye ubini pia haupo? Hata ubini wako hajapewa?
Hajapewa. Alipewa tu jina na mama yake basi.
Jina alipewa na mama yake. Okay. Wewe mama yake ulishawahi kuwasiliana naye sasa ili kuweka mambo sawa kwenye hili?
Ah, bado kabisa, wala sina hata mpango huo.
Kwa nini mzee Msodoki?
Hapana. Hapana, sasa kashaniua tayari sasa itakuwaje? Hapana.
Young Killer anasimama kwenye nafasi gani kwako kama baba, japo ndo mama yake alishamkataza, alishamwambia kwamba babako ameshafariki. Anasimama vipi kwako wewe?
Yaani yeye alichoongea kwamba yeye alichosema kwamba mimi sina shida na mshua, ila tu mama tu anithibitishie basi. Hakutokuwa na shida yoyote ile. Ila nilimuona juzi alipita hapa dukani akaja akanunua pipi hapo. Mimi sikumuona, nilikuwa nimegeukia huko, nilikuwa nacheza draft. Sasa yeye akushuka alivyo naona yeye akushuka kwenye gari. Akamwita tu yule dogo wa dukani akamwambia naomba pipi kali zile. Akampa basi, akawasha gari akaelekea hivi, siku hizo kwenda pale kwa Uwoya pale.
Kwa nini sasa ukumfuata uende bana, mimi mzee wako niko?
Hapana, hapana. Sitaweza.
Mzee Msodoki unaonekana una msimamo sana.
Kawaida ndio ilivyo. Sitaki mimi anipe hata shilingi yake moja. Ila nataka ajue kama baba yako yupo basi. Kama maisha mimi mwenyewe najitosheleza mwenyewe. Ila ipo tu siku kweli atakuja kujua.
Kwa sababu hali inanitisha, ukimwona pale mwanao wewe unakausha umfuate wala nini, naye kuona kama kwenye gari hivi naye hashuki uje kukufuata. Dakika mwisho wewe ni mzazi na mzazi hakosei, mzee Msodoki. Au unakosea mimi?
Ndio hivyo kawaida, sasa kama ishatokea imetokea. Basi unabidi uwe na msimamo tu hivyo hivyo. Kama yeye alivyopewa msimamo na mama yake, babake ashakufa basi na mimi nakubali yote. Lakini ipo siku atakuja kujua ukweli.
Lakini kwa hiyo kwa maana hiyo hakusaidii kwa chochote mpaka sasa hivi.
Hamna. Nisaidii kwa chochote kile.
Lakini wewe unamfuatilia mwanao, lakini unamfuatilia hata kama yeye hakusaidii kwa chochote.
Kufuatilia huwa nafuatilia.
Kama nyimbo zake.
Nyimbo zake huwa nafuatilia fuatilia. Hata siku moja kuna wimbo moja aliimba pa. Wakati nakaa nyumba hapo hiyo ya zamani hapo nilikuwa nakaa zamani. Aliimba hiyo nyumba si ya nani ya mheshimiwa Shigongo ambaye ni brother zangu mimi. Unaona aliimba nani verse moja hapa, watu wakaja akaniambia sikiliza mwanao kwa kutungia verse. Anasema japokuwa baba yangu ni mlinzi kwa nyumba ya PDG fulani. Ye unagombania nguo wakati tumezaliwa uchi. Ah, mimi iliniuma sana ile.
Kwa hiyo ile donga alikuchana wewe. Alikuimani. Alisemaje?
Japokuwa baba yangu ni mlinzi kwa nyumba ya PDG fulani. Je, unagombania nguo wakati tumezaliwa uchi?
Kuna story gani kati ya anachokiimba yeye kwenye nyimbo afu hadi wewe imekuuma hapo?
Ah, mimi kilichoniuma ni kwamba kwa sababu labda alikuwa anaona labda namfuatilia sana, sababu watu wengi washamwambia babako huyo, babako huyo. Sasa akasema baba mimi labda kwa sababu amepata pata vijisenti fulani labda ndio navigombania hivyo sasa. Wakati mimi sina time hiyo.
Una time na vijisenti vyake. Ila akija kwa mfano bana, mimi kweli nimeelewa mzee wangu 1 2 3 nisamee pia kwa aliyotokea. Binafsi kama baba, wewe ungemwambia neno gani la kiutu uzima ili kuweka sawa yote hayo?
Ya, nimwambie tu awe mvumilivu tu basi, ndio maisha ndio yanavyokuwa.
Ila sio kugombania visenti vyake.
Hapana kabisa.
Lakini katika sikia zao labda ushasikia kuna babake mwingine pia.
Ah, bado sijawahi kusikia.
Sijawahi.
Na Young Killer sasa hivi anaonekana anakula bata, mzee wangu, mzee Msodoki anakula bata, maana anaonekana yuko picha na mzungu mmoja hivi, dada fulani hivi wa kizungu, watu ndo huenda labda wanadhani yule ndo mpenzi wake kwa sasa hivi. Una lipi la kumshauri pia katika hilo kwenye upande wa masuala yake ya mahusiano kama mwanao?
Ah, yeye mwenyewe atakavyopenda, atakavyochagua ni yeye mwenyewe maisha yake ndio kachagua bwana. Kama sisi tuliochagua kwetu na yeye achague ya kwake hivyo hivyo.
Hakuna cha kumshauri chochote.
Ah, yeye mwenyewe na akili yake, kashakuwa mtu mzima sasa na akili zake, huwezi kumcontrol tena.
Yule si mtoto kwa mzazi hakui, mzee Msodoki.
Ndio hivyo, lakini sasa huwezi kumlazimisha jinsi anavyotaka yeye, sababu sasa na mamlaka yake bwana, yeye ana hela zake, kwa hiyo atafanya anavyotaka. Huwezi kumzuia.
Lakini kwenye harusi yake unaenda.
Ah, sasa siwezi kujipeleka hivi hivi tu. Siwezi kujipeleka hivi hivi tu. Basi labda mpaka itokee labda nifuate, wanaambia bwana twende. Hapo sasa naweza nikaenda.
Lakini sio harusi tu tokea hujapewa mwaliko eti wewe uchukue miguu yako uende.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Wewe ni Mkristo eh?
Eh, mimi Mkristo.
Si kama Young Killer pia amebadilisha dini hivi au hizi ni story tu ambazo ziko?
Ah, sijajua sasa mimi kwa kweli, sababu sifuatilii sana kiundani zaidi.
Uko na mwanao tu wa huko Msodoki wa huko.
Eh.
Na kwa nini mwanao huko umeita jina la Msodoki kabisa? Kadi jina Msodoki anafahamika ni Young Killer mwenyewe.
Na yule kwa sababu watu si wanafanana na yeye vile vile, kuna kipindi alikuwa ana perform kila akipanda jukwani watu wanajua ndo Young Killer. Eh. Kwa hiyo tukawa namuita Msodoki, Msodoki ndio likavuma hivyo hivyo. Eh.
Lakini kwa hapa mtaani unafahamika kabisa ndio baba mzazi wa Young Killer au hao watu wa mtaani wanafahamu ni vipi?
Wanafahamu hivyo hivyo.
Young Killer.
Eh.
Hawakuletea baba mizingo mizingo bwana, wewe upo tu hapa kati mwanao ana hela huko, mwanao anapambana, mwanao msanii mkubwa Tanzania, msanii mzuri wa hip hop, wewe umekaa tu kizembe labda hivi.
Ah, hayo maneno yapo. Kila siku wale watu wananiambia, wewe mbona unakaa tu unahangaika wakati mwanao uko ana hela anaendesha na magari na nini na ah. Nikasema sasa ya kwake katafuta mwenyewe, sasa mimi nitafanyaje? Siwezi kwenda kumlazimisha. Eh.
Inakuma kwa kiasi gani kusikia maneno kama hayo unaambiwa na watu wa mtaani kuhusiana na mwanao ana uwezo lakini labda akusaidii, lakini hamwasiliani wala kuna kaumbali umbali kidogo?
Eh, ah, kuuma inauma lakini utafanyaje sasa? Ndio imeshatokea. Imeshatokea basi, kuuma itauma lakini imeshatokea. Kwa hiyo huwezi kulazimisha. Eh.
Unahisi hapo kwenye makosa ni nani? Ni mtoto kusikiza ushauri wa mama yake au mama yake mwenyewe kutokana na jambo alilofanya?
Ah, mama yake mwenyewe ndio ana makosa. Yeye angemwambia tu ule ukweli basi. Eh.
Ila sio kumwambia kama vile alivyosema yeye.
Eh, kwamba babako ashaga kufa.
Sawa, mimi nisikie bwana story mzee wake Young Killer ni mtu ambaye anapenda sana tungi. Yaani mtu fulani anapiga sana vitu, yani vyombo vikikaa hapo, yeye atafurahi mpaka asubuhi. Ni kweli?
Ah, ni kweli. Mitungi nalipiga kweli. Eh.
Labda kwa siku kama mambo mangapi hivi unamaliza kwenye upande wa tungi labda? Ukimaliza kazi asubuhi tu ukiamka, mchana baada ya kula au?
Ah, mimi muda wote tu ule mimi nagonga. Eh, hata asubuhi napiga, iwe mchana iwe jioni. Labda kama naumwa hapo ndo situmii. Eh.
Nilisikia pia unaumwa umwa juzi, nimekuja kuulizia bwana mzee ametoka hajisikii vizuri anaumwa, kipi ambacho kinakusumbua labda?
Ah, miguu ndio inanisumbua. Miguu. Sasa toka nimeacha mazoezi. Sababu nifanya mazoezi bado ninasoma shule za msingi mpaka namaliza sekondari, nilikuwa nafanya mazoezi sana ya karate. Sasa nimekuja kuacha tu mazoezi hapa. Kwa hiyo nikawa nimekaa tu sasa ndio miguu ikaanza kunisumbua. Inakuwa nakufa ganzi kuanzia kwenye magoti huku kushuka chini.
Na taratibu labda za kufanyia matibabu ziko vipi? Ushafuatilia labda kujua shida nini na ugonjwa huu labda ulianza lini?
Nishafuatilia. Huwa naenda hospitali kule Kinondoni kule. Eh.
Madaktari wanasemaje?
Sema sababu wakati nafanya mazoezi zile muscles zile zilikuwa zimevutika, sasa zinarudi kwenye ile yake ya kawaida sasa. Eh.
Sababisha hiyo hali.
Eh. Nakuwa na miguu inakufa ganzi, sometimes inakakamaa.
Na upande wa matibabu gharama zake ziko vipi?
Ah, sababu natumia bima. Sasa sijajua.
Uko vizuri. Mzee uko vizuri.
Kawaida tu.
Unampa ongeza mke mwingine labda?
Hapana. Hapana, sina mpango kabisa sasa, sababu mwanangu wa mwisho sasa na miaka 20.
Mwana wa mwisho.
Eh.
Kwenye hao watatu ulioniambia.
Eh.
Kujumlisha na Young Killer.
Eh.
Huyo mwisho kwanza miaka 20, kashamaliza form 4, anafanya kazi.
Hongera sana.
Ah, kawaida tu.
Na wewe binafsi una miaka mingapi kwani? Samahani lakini kwa kuuliza umri wako pia.
Ah, sasa hivi na 51.
Young Killer?
Ah, na kama sababu wa 97, 97, 98.
Young Killer kumbe mtu wa 97, 98.
Eh.
Kama 24, 23 fulani hivi hapo.
Eh, bado vijana.
Young Killer ndo mwana wa kwanza lakini.
Eh.
Wa pili?
Yupo Msodoki ile mwingine. Eh.
Ina maana wewe ulivyoenda Kongo, ulivyorudi Mwanza ukampata mama Msodoki na ukabahatika tena kupata naye mtoto mwingine.
Eh.
Ndani ya mwaka mmoja ukapiga double double mbili.
Eh. Ndio hivyo.
Ndani ya mwaka mmoja piga double mbili, ila mama yake Young Killer mwenyewe ukamwacha ukaenda kwa mama yake Msodoki.
Eh.
Na mwana wa tatu?
Ah, anaitwa Filipina. Eh.
Wa kike.
Wa kike.
Amemaliza form 4.
Eh.
Labda kama una cha kushare kwa wazazi wote, maisha ya mastaa kama hivi, kuna malalamiko mengi sana mastaa kwenda kwa wazazi wao, na wazazi wao wengi ambao malalamiko wanaenda ni kwa wazazi wao upande wa kiume tu. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Msanii kama Ommy Dimpoz pia zilishai kutoka taarifa ambazo zinasemekana naye hamsaidii mzazi wake, yupo Sumbawanga, mtoto wa jirani pia naye hivyo hivyo, kwako Young Killer naye iko hivyo hivyo. Una nini la kuambia labda wasanii hasa wa mastaa juu ya wazazi wao?
Eh, mimi cha kuambia bana, wajali tu wazazi basi. Hata kama umsaidie lakini afya yake tu basi mjali. Eh. Mimi sina mengi ya kusema.
Sio mpaka umtumie hela.
Eh, wewe mjali tu, watu utaki kumpa hela basi mletee hata kiroba cha unga natosha, unajua baba anakula. Eh.
Sisi tumemaliza interview yetu na mzee Msodoki, baba mzazi kabisa wa Star Hip Hop nchini Tanzania, Young Killer, na alikuwa ana mengi ya kushare na sisi. I hope pia umeenjoy, na kama una comment yoyote unaweza kaachia hapo chini. Asante kwa kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Till next time baby.